Mbie mwanangu, leta maneno.
Oya mwanangu Tony.
Vipi? Umefuatilia, umeona mpaka nyumba anaingia?
Oya mwanangu. Kazi ulionipa mwanangu nimefanya vile vile kama ulivyoniambia.
Wow. Hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji. Ehe. Umeona mpaka nyumba alikuwa anaingia?
Lakini kuna tatizo mwanangu.
Tatizo.
Baada ya kutoka hapa mimi na yule demu tukaenda wote nyatu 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 nyatu, mdogo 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 mdogo, nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, chocho kwa chocho. Oya demu tumeenda. Mwisho siku nikaona demu anaelekea njia ya makaburini.
Ah, itakuwa pale makaburini za nyumba za juu zile bati jekundu zitakuwa nakaa kule.
Sio hivyo mwanangu, nisikilize kwanza basi. Tumetoka mpaka pale juu makaburini. Ghafla demu akasimama, nikaona anachepuka anaingia ile njia ya makaburini. Mimi nikajiuliza, shemeji anaingia wapi huku? Lakini nikaona kwa sababu shemeji namna gani vipi? Labda itakuwa anaingia kwenda endelea kujisaidia, ngoja mimi ni stay pembeni nimsikizie akichomoka, mimi naungana naye tena. Oya, nimekaa zangu pale mwanangu namsikilizia shemeji, naona mbona kwa sababu alipotoka pale kafika sehemu kaenda akasimama katikati ya makaburi. Oya, huku kaburi huku kaburi, akasimama katikati. Shemeji afanya nini? Anapiga dua nini? Oya, nikasogea sehemu mimi nikajibana nimwangalie vizuri. Oya, babu, hiki ninachokwambia mwanangu ndicho nilichokishuhudia. Oya mwanangu, ile demu namuona hivi kama zimepiga radi, sio radi, nini sio nini nini. Pia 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 pia, sha sha sha. Demu kapotelea makaburini mwanangu, yaani piu. Oya mwanangu, Sandra sio binadamu wa kawaida. Sandra ni jini.
Umeshaanza. Umeshaanza. Ibla, unavuta bange siku hizi?
Mimi navuta bangi?
Umechanganyikiwa siku hizi?
Mimi nimechanganyikiwa?
Au ni wivu tu?
Oya, Tony mwanangu. Yule demu Sandra sio binadamu wa kawaida. Sandra mwanangu ni jini. Kapotea mbele ya macho yangu hivi hivi, mimi namwangalia hivi kwa macho. Demu anapotea mbele yangu. Tena bora hata ingelikuwa labda nilifumba macho, nilipepesa pepesa macho, oya sijapepesa jicho.
Hivi?
Yaani tena kukopea kopea hivi, sijakopea. Demu ile ghafla tu mimi naangalia hivi kwa macho, demu kayeyuka piu. Kama radi zimepiga yani alafu kitu kimesambaratika. Mtu hayupo. Oya mwanangu, yule demu sio binadamu wa kawaida mwanangu, babu yule demu sio.
Hivi wewe unavyomuona Sandra jinsi vile alivyo, urembo alikopo nao, anawezaje kuwa jini? Au ni wivu tu? Unahitaji nikamwone dada yako? Nikuulize swali. Wewe unavyomuona Sandra vile jinsi alivyo, upole wake, uchangamfu wake, ucheshi wake, anawezaje kuwa jini? Wewe majini unajua? Mimi ninachojua majini wana mapembe, majini wana meno makubwa, majini wana macho makubwa, majini yanatisha kutokea tu lazima uzimie. Hivi wewe unaona jini wewe kabisa wewe ungerudi huko wewe? Mimi ninachojua majini wanaenda kuombewa misikitini, wanaenda kuombewa makanisani. Na yeye sasa kashenda za kanisani, kashenda kuombewa. Wewe ungerudi huko wewe, ungeona jini wewe? Acha habari zako bwana. Kama unamtaka shemeji yako naomba uniambie. Na kama unataka kunipa dada yako ni bora uniambie. Maana sio ni wivu tunakusumbua.
Oh, mwanangu niamini. Oya babu, Sandra ni jini mwanangu, jini hivi. Tena sio jini makata, jini subiani, sio jini la aina gani mwanangu, ile ni jini. Limepotea mbele ya macho yangu mwanangu, sijapepesa hata macho kufanya nini, nifanye fanye macho. Sijapepesa oya. Wewe unaona yule demu namkandia? Baridi mwanangu, kama namkandia baridi, lakini yule demu sio binadamu wa kawaida oya mwanangu, utapotea mwanangu.
Mimi naona ni wivu.
Yule demu ni jini. Jini tena jini makata, jini subiani.
Hivi ashakwambia? Hiyo ndo kazi ilokutuma.
Baridi sasa, usipanic, kaa chini.
Au una ugomvi naye?
Poa, kaa chini basi.
Au anafaidi? Ah, wanchanganya bwana. Ah.
Kwa wewe huamini kama yule demu ni jini?
Sikiliza. Alipoondoka niambia baadaye atakuja. Atakapokuja mimi naomba toke mguu wako, mguu wangu. Alafu tuone upumbavu unaniambia. Na ikiwa tofauti kichwa chako kitakuwa hali yangu.
Baridi mwanangu. Yaani hapo umepiga kama Pele yani. Hapo mwanangu umepiga.
Wewe kama una wivu sema, au unataka nimuone dada yako? Dada zako zenyewe wote kama miogo miguruchu wale. Miogo isoiva.
Acha maneno mengi. Si umesema baadaye demu anageuka? Akigeuka mwanangu, mguu wako, mguu wangu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Baba ushanalibia bwana.
Baridi mwanangu. Ila mimi nilitaka kupa kwa sababu ya kazi yako, nipatie mlungula wangu kwanza. Mambo mengine yaende.
Yaani kazi yenyewe ieleweke afu anaambia yaani kupela kazi yenyewe bado? Wewe mpumbavu nini?
Baridi. Baridi.
Sio wanchanganya.
Sasa unaenda wapi?
Ah, kausha bwana. Nitakupigia baadaye.
Au utanipigia nini? Nipe hata advance.
Mapana yake tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa. Oh. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki tatu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae,
Unaona? Tony, unaona?
ao.
Nilikwambia yule demu sio binadamu wa kawaida. Yule demu ni jini. Leo umeona? Umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako yule demu kaenda kapotelea makaburini. Lakini wewe ulikuwa mbishi na kwambia unaona mimi mvuta bangi, unaona mimi chenjeo. Leo umejionea mwenyewe, si ndio? Sasa wewe endelea kubaki hivyo hivyo na imani yako, yule demu sio jini, lakini kwa macho yako umeshuhudia demu kaenda kupotelea makaburini.
Ukweli sikutegemea kilichotokea mbele ya macho yangu, na jinsi hapo nahakikishia, sikutegemea kama yule atakuwa ni vile, atakuwa jini.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Majini wana tabia hii moja. Majini wakimpendaga mtu, yani jini likitokea jini limekupenda, yani kama jini limekupenda, oya babu, jini linakuganda. Kama uamini, kumbuka zile movie za zamani, movie za Shumileta. Shumileta alimpendaga Maki. Akampenda Maki, akamganga, mwisho siku akaenda akamnyonya damu. Sasa jua ukujue kama ule damu kweli ni jini, basi ile jini limekupenda, na kama limekupenda, haki ya Mungu, ile jini lazima likunyonye damu. Jini ule kaja hapa duniani kwa sababu yako, na lazima kunyonye damu, na ndio maana jini kakupenda wewe. Wewe hujaisikia stori za majini wanapenda binadamu, na wakimpenda wanaenda naye ujinini. Wewe unafikiri ukienda ujinini utakuwa hivyo? Lazima ufe ndio uende ujinini. Oya, ili umelivagaa mwanangu.
Naomba unishauri ndugu yangu, nini nafanya?
Ila wewe yule demu uliniambia alikutajia nyumbani kwao. Sasa kama yule demu alikutajia nyumbani kwao, sasa wewe inua hizo mbaliga zako pa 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 mpaka kwenye mtaa, sijui alikwambia sijui mtaa wa manyanya, sijui mabilinganya, sijui makabichi. Nenda huko huko kwenye mtaa alikokuwa anakaa, ukifika pale uliza. Kwa sababu sikutajia jina la babake, uliza bwana, namuulizia fulani, mtaa fulani. Wakishakuonesha, oya nenda kaulize. Jibu utakalopata sisi ndio litatupa 100% kama yule damu ni jini au ni binadamu wa kawaida.
Sawa, mimi nitaenda, lakini endapo itatokea lolote, naomba wewe ndio uwe wa kwanza kuja kutoa taarifa hapa nyumbani.
Sawa. Lakini hivi tunavyoongea hapa, inua mbaliga zako, anza safari. Mimi nimechoka zangu hapa, sasa zangu maskani, nenda nikatulize akili kwanza. Ila zingatia kitu kimoja. Endapo ikitokea kwa bahati nzuri au mbaya yule demu umekutana naye, oya, usimuoneshe sura yoyote kama kuna kitu chochote unachokijua, atakushenyenta babu.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao,
Odi. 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 Odi.
Karibu.
Asante. Oh.
Karibu.
Asante. Habari bwana.
Salama kabisa.
Samani, nilikuwa naomba kuuliza. Eti hapa ndo kwa mzee Jongo?
Ya, hapo ndo kwa mzee Jongo, hujakosea.
Sawa. Samani kidogo kama ndo nimekukosea. Kuna binti mmoja nilikuwa namuulizia ambaye anaelekeza hapa ndo nyumbani kwao.
Binti gani huyo?
Anaitwa Sandra. Sasa sijui nimemkuta.
Sandra?
Sandra. Maana nielekeza ananiambia anaishi kwa mzee Jongo.
Hebu nisubirie hapo.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Wifi huyo? Karibu.
Asante. Tony nimemkuta?
Hapana, Tony kaondoka tangu asubuhi na alitoka na nani Ibra. Hadi saizi bado hajarudi. Vipi, kuna shida?
Ah, ametoka na Ibra.
Eh.
Haya, sawa, acha niende.
Mbona haraka haraka sana?
Ah, nilikuwa tu na shida naye. Kama ametoka acha nikamwangalie kwa rafiki yake pale.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Haya, wifi yangu, nikutakie safari njema.
Haya, poa.
Nashindwa kuelewa. Sandra huyo unayemzungumzia wewe ni Sandra yupi? Ila Sandra wa kwetu sisi, mtoto wa mzee Jongo. Na mimi ndiye mdogo wake, mimi mdogo wake watatu. Na Sandra alishafariki na ni miaka 7 sasa imepita.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.